Karibu sana mwanafamilia na msikilizaji wa Rubondo FM 105.3 hapa Geita. Leo kwenye kipindi hiki cha Uga wa Kiswahili tunakuletea simulizi ya Usilie Mama Mwanao Nipo Hapa. Ni simulizi ambayo inamuhusu kijana Michael pamoja na mama yake. Sasa nini ambacho kimesababisha mpaka liweze kutokea neno la usilie mama mwanao nipo hapa? Basi ungana nami mimi mwandishi pamoja na msimuliaji wako Victor Dismas kutokea Simulizi Arena. Kama wewe ni mpenzi wa simulizi, basi unaweza kupata simulizi nyingine nyingi nyingi pale tu utakaposubscribe channel ya Simulizi Arena huko YouTube. Karibu sana kwa ajili ya kuweza kusikiliza sehemu hii ya kwanza ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Usilie Mama Mwanao Nipo Hapa. Karibu sana sana sana. Kwa jina naitwa Michael. Mimi ni mzaliwa wa Dodoma. Katika maisha yangu yote sikufanikiwa kuishi na baba yangu, wala sikujua baba yangu yuko wapi. Mimi nilifanikiwa kuishi na mama yangu. Mama yangu ambaye alikuwa na huzuni muda wote. Mama alikuwa amekosa kabisa uchangamfu. Muda mwingi mama yangu alikuwa analia na kiukweli alikuwa na msongo wa mawazo. Sikufanikiwa kumjua ndugu yangu kwa sababu sisi tulikuwa hatuna ukaribu na mtu yoyote yule. Mama yangu alikuwa ametengwa, hata majirani nao walikuwa wamemtenga mama yangu kutokana na hali aliyokuwa nayo. Mama alikuwa ni mtu ambaye ana huzuni sana, na kila siku alikuwa ni mtu wa kulia. Sikujua ni kitu gani ambacho kilichokuwa kinamliza mama. Mara nyingi mama alikuwa ananiambia kwamba atanieleza kitu ambacho kilisababisha mpaka yeye kuwa katika hali kama ile. Siku moja mama yangu aliniita na kuniambia kwamba endapo nitakapofikisha umri wa miaka 18 basi atanieleza nini ambacho kilichokuwa kinamsibu. Kiukweli mpenzi msikilizaji, nilikuwa nampenda sana mama yangu na vile vile nilikuwa namuonea huruma sana kwa sababu hakuwa mtu wa furaha. Sasa mama, kuna siku wakati tunapata chakula cha usiku, aliniambia kwamba alikuwa anatamani sana kuniambia juu ya baba yangu pamoja na ndugu zangu, hasa pacha wangu ambaye kiukweli sikuwa nikimfahamu. Na hata alipokuwa ameniambia hivyo kwamba mimi nipo na pacha wangu, kiukweli nilishtuka sana. Yaani nilishtuka sana mpenzi msikilizaji, na nilitamani sana kujua habari za pacha wangu. Yaani nilitamani sana kujua wapi ambapo anapatikana pacha wangu. Nilitamani sana kumuuliza mama yangu, lakini nilishangaa kumuona mama akiwa analia kwa uchungu sana kabla hata sijamuuliza wapi alipo pacha wangu. Sikuweza tena kuendelea kumhoji maswali mengi, bali nilimwacha tu aendelee kulia, na mimi bado nilikuwa kwenye mawazo sana. Ni kitu gani ambacho kilichokuwa kinazidi kumliza mama na huyo pacha wangu? Yupo wapi baba yangu? Yupo wapi? Basi maisha yaliendelea na nilifanikiwa kumaliza kidato cha 4, na vile vile kipindi hicho ndiyo nilikuwa nimetimiza umri wa miaka 18. Kwa hiyo nilikuwa nasubiria mama yangu aweze kuniambia Nini ambacho kimesababisha mpaka awe analia kila siku. Basi siku hiyo mama baada ya kutoka katika mihangaiko yake alikuja pale nyumbani na kuniambia kwamba Michael mwanangu, leo nipo tayari kukuelezea nini ambacho kinachonisibu. Ila Michael, kiukweli nyinyi wanaume ni watu wabaya sana. Sijazungumza kwamba ni wote, ila wanaume wengi ni wabaya. Athumani ni mtu ambaye amesababisha mpaka leo hii mimi niwe katika hali kama hii unavyoniona hivi Michael. Sio kama mimi nilikuwa katika hali hii. Hapana. Mimi nimeishi katika maisha mazuri sana, maisha ambayo yalikuwa ni ya kifahari. Ila Athumani ndiyo mwanaume ambaye ameniingiza katika mtafaruku mkubwa sana na familia yangu. Pia ameniingiza katika ufukara ambao sikutarajia kabisa kama nitakuja kuuishi. Alizungumza mama, na kiukweli aliniambia kwamba nikae kitako ili tuweze kuzungumza kinaga ubaga. Basi mama aliendelea kunisimulia. Mwanangu Michael, mimi ni mzaliwa wa Kilimanjaro katika wilaya ya Moshi. Katika maisha yangu yote nimeweza kuishi kwa furaha sana na familia yangu, kwa sababu wazazi wangu walikuwa wananipenda sana na walikuwa wananipa kila kitu ambacho nilichokuwa nakitaka. Baba yangu alipenda sana kunipa hamasa sasa katika masomo yangu. Endapo tu nikifanya vizuri, basi alikuwa ananipatia zawadi yoyote ambayo niliyokuwa naitaka. Sasa mwanangu Michael, kuna kipindi nilikuwa nimefaulu vizuri sana masomo yangu ya kuingia kidato cha 4, yani kutokea kidato cha 3 kuelekea kidato cha 4. Kwa hiyo baba aliniambia kwamba nichague kitu chochote ambacho nahisi kitakuwa kina nipendeza kwa wakati huo. Michael mwanangu, mimi nilichagua kuelekea mkoani Dodoma kwa ajili ya kwenda kuangalia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkoa ambao ndio makao makuu ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo baba yangu hakunipinga katika swala hilo. Aliamua kabisa kunifanyia mipango kwa ajili ya mimi kuweza kuelekea huko Dodoma. Lakini kwa sababu ya kipindi hicho alikuwa na kazi nyingi sana, basi baba alinipatia dereva wetu kwa ajili ya kunipeleka huko Dodoma. Mwanangu Michael, laiti kama ningelijua basi nisingeelekea huko, nisingekwenda katika mkoa huu ambao umesababisha mpaka mimi leo hii niwe katika hali kama hii. Athumani, kwa nini umenifanyia vile? Kwa nini umenitendea mabaya wakati nilikufanyia mema? Kwa nini lakini? Alizungumza mama yangu. Na kiukweli mama baada ya kuzungumza maneno hayo alianza kulia tena. Yaani alikuwa analia sana na mimi ndio nilikuwa nambembeleza. Sasa baada ya mama kunyamaza, aliendelea kunisimulia tena. Mwanangu, nakumbuka tulitumia usafiri binafsi kwa ajili ya kuelekea Dodoma. Dereva wetu ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Eric, mimi nilikuwa namuita kaka Eric, ndio alikuwa amepewa jukumu la kuweza kunipeleka huko mkoani Dodoma katika makao makuu ya nchi ya Tanzania.
Nakumbuka ilikuwa ni mida ya usiku, yani mida ya saa 3 kuelekea saa 4 ndipo tulipokuwa tumefika katika mkoa wa Dodoma. Kiukweli japokuwa nilikuwa nimechoka sana, ila nilifurahi sana kufika katika mkoa huo, na lengo langu kubwa lilikuwa ni kwenda kuangalia shughuli za bunge ambazo zilizokuwa zinafanyika katika bunge letu la Tanzania. Usiku ule hatukuweza kwenda popote kule zaidi ya kuweza kupumzika katika hoteli moja hivi ambayo kiukweli kwa sasa siwezi kuikumbuka kwa sababu ilikuwa ni zamani kidogo. Ndipo ambapo tulipokuwa tumechukua vyumba kwa ajili ya kupumzika ili kesho yake ikifika tuweze kuendelea na kile kitu ambacho kilichokuwa kimetuleta pale Dodoma. Basi tulipumzika salama, na asubuhi, yani alfajiri kabisa, kaka Heriki alikuja kuniamsha kwa ajili ya kujiandaa ili tuweze kufanya hiyo mizunguko ambayo ilikuwa imenipeleka pale Dodoma. Mwanangu Michael, kiukweli nilikuwa na kihoro sana. Yani nilikuwa na kimuemue cha kuweza kushuhudia shughuli ambazo zilizokuwa zinafanyika pale bungeni. Ila sikujua kama siku hiyo ndio ningeweza kukutana na mtu ambaye ameharibu maisha yangu, mtu ambaye ameniingiza katika matatizo makubwa sana. Kaka Eriki alikuja pale kunichukua baada ya kumaliza kujiandaa. Sasa tukaanza safari kwa ajili ya kuelekea kwenye bunge la Tanzania. Nakumbuka tulipokuwa tumefika pale maeneo ya Jamatini ya kipindi kile cha nyuma, ndipo kulipokuwa na stendi ya mabasi haya madogo madogo haya Jamatini pale karibu na kanisa la KKT. Sasa tulipokuwa tunapita pale na gari ili tuweze kuelekea maeneo ya bungeni pale karibu na chuo cha CBE, ndipo nikashangaa ni akili yangu ikiwa kama inacheza cheza hivi, yani nywele zikiwa kama zinanisisimka. Sikujua kwa nini hali kama ile ilikuwa imenitokea, ila nilipotupa macho yangu dirishani ndipo nilipoliona tatizo, yani tatizo ambalo limesababisha mimi kuweza kuwa hapa. Nilimwona kijana ambaye alikuwa na umri sawasawa na wa kwangu. Alikuwa amekaa chini na alikuwa amejinamia. Ni mtu ambaye alionekana kama mwenye matatizo makubwa sana. Sasa mimi sikujua ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka niweze kumwambia kaka Eriki aweze kusimamisha gari ili tuweze kwenda kumwangalia kijana huyo. Yani sikujua kabisa mwanangu Michael, sikujua kama ndio nilikuwa namwambia kaka Eriki aweze kunipeleka katika tatizo. Kaka Eriki aligoma kabisa kusimama, ila kutokana na mimi ndiye nilikuwa bosi wake kwa muda huo, ilibidi aweze kunisikiliza. Alinisikiliza na kusimamisha gari kisha akaweka pembeni. Basi mimi nikashuka katika gari lile na kuanza kurudi nyuma ili niweze kumfuata huyo mtu ambaye nilikuwa nimemuona. Yani Maria, mimi sikuwa nikijua lolote lile. Sikuwa nikijua kwa nini nimeweza kumuonea huruma mtu ambaye angekuja kuharibu maisha yangu. Athumani, wewe ndiye nilikuwa nimekukuta hapo katika hali mbaya sana. Kwa nini umenitendea hivyo? Kwa nini lakini?
Mama alizungumza hivyo kisha akaniangalia na kuanza kuniambia huku akiwa na tabasamu, mwanangu Michael, umefanana sana baba yako. Athumani, kijana ambaye alikuwa amekaa pale chini, umefanana naye sana. Basi nilipokuwa karibu na kijana huyo, kiukweli nilishuhudia kumuona akiwa analia na alionekana kama alikuwa na tafulani kubwa sana. Yani alikuwa na tafulani kubwa sana katika maisha yake. Kaka, tatizo ni nini? Niliamua kumuuliza swali hilo baada ya kumuona akiwa ameniangalia alafu akaangalia tena chini. Kiukweli kijana yule hakuweza kuniambia neno lolote lile. Alibaki akiendelea kulia. Ndipo nilipoangalia katika mguu wake, kiukweli alikuwa na kidonda kikubwa sana, yani kidonda ambacho kilikuwa tayari kimeshaanza kuoza. Michael mwanangu, ilikuwa inatisha sana, yani ilikuwa inatisha sana. Kiukweli niliogopa. Sasa kaka Heriki alikuja pale na kuniambia kwamba inatakiwa tuweze kuondoka, ila mimi sikuweza kabisa kumsikiliza kaka Heriki, na nikamwambia kwamba siwezi kuondoka mpaka nijue nini ambacho kimemkumba kijana huyo. Kiukweli kaka Heriki alichukia sana na kuniambia kwamba kama nitaendelea kubaki pale basi yeye angeondoka, na mimi nilihisi kama ni mzaa, ila kiukweli kaka Heriki hakutaka kabisa kuwa na mzaa kwa sababu aliondoka katika eneo lile. Aliniacha peke yangu pale na yule kijana. Kiukweli nilikuwa bado namuonea huruma sana kijana yule. Sikuwa na jinsi. Nilikuwa tayari nimeshaamua kumsaidia kijana huyo, japokuwa sikuwa nikimfahamu na wala sikujua ni wapi alipokuwa ametokea. Mimi nilikuwa ni mgeni kabisa katika eneo hilo. Sikujua kwamba nakwenda kuyasaidia matatizo. Yani light kama ningelijua nisingelifanya hivyo. Yani Michael mwanangu, kijana huyo ndiye ameleta mtafaruku mkubwa sana na ndio amesababisha mpaka wewe usiweze kuwajua ndugu zako, hasa pacha wako. Hakika sikulijua hilo, sikulijua, alisema mama yangu. Na kiukweli mama alipokuwa amezungumza maneno hayo nilikuwa na kioro sana. Yani alizidisha shauku yangu ya kutaka kujua nini ambacho kilichokuwa kimemsibu. Hakika nilikuwa na hamu sana ya kutaka kulijua hilo. Naam, mwanafamilia wa Rubondo FM, natumai hata wewe utakuwa na hamu ya kutaka kujua nini ambacho kiliendelea katika mkasa huu wa Usilie Mama Mwanao Nipo Hapa. Kama tumeona hapo, binti Mary sasa alikuwa katika mkoa wa Dodoma na anasema kwamba mkoa huo ndio ulikuwa umesababisha mpaka yeye kuwa katika hali kama hiyo. Sasa nini ambacho kitaendelea katika mkasa huu wa Usilie Mama Mwanao Nipo Hapa? Basi tukutane tena katika juma lijalo ili tuweze kujua nini ambacho kitaendelea. Ulikuwa nami muda wote Victor Dismas Manda kutokea Simulizi Arena. Unaweza kunitafuta kwa nambari 0716 61 62 79. Na vile vile kama wewe ni mpenzi wa simulizi, basi usiache kubonyeza neno subscribe katika channel ya Simulizi Arena. Nikutakie usikilizaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Rubondo FM 105.3 hapa Geita. Tukutane tena katika sehemu ambayo inayofuata, yani sehemu ya pili. Bye bye na siku njema.